Kufanya peke yangu Baba, siku zote, siku zote niwe karibu, karibu na wewe, karibu tena, karibu zaidi sana. Mwambie tena Bwana Yesu, siku zote, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu.
Amen. Tukae kidogo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya Kilimanjaro. Nawapenda katika jina la Yesu. Mungu ni mwema, ametupa neema ya kufika siku ya 8 kwa ajili ya utukufu wa jina lake mwenyewe. Amen. Kabla ya neno na maombi, nami nitoe shukrani kwa ajili ya mama beba maono na mume wake na kamati ambayo imesaidiana naye katika kufanikisha semina hii nzuri ya utukufu wa jina la Bwana. Haleluya. Haleluya. Mungu awabariki, awalinde, awatunze, awape neema ya kuyabeba haya maono makubwa mpaka mahali Mungu amekusudia yaweze kufika. Lakini pia nishukuru kwa ajili ya wachungaji ambao wamekuwa wanakuja kwenye semina hii, na Mungu awabariki sana. Kama wapo tafadhali, baba wachungaji, tuna wachungaji. Amen. Tunaye mmoja, tupungie mkono. Utukufu kwa Yesu. Asante sana. Niwashukuru wahudumu. Wahudumu, tupungie mkono wahudumu. Amen. Tuwape makofi kwa Bwana. Mungu awabariki sana. Niwashukuru praise na wale waimbaji binafsi wote, niwaone tafadhali, wasimame tuwape makofi kwa Bwana. Amen, amen, amen. Barikiwe sana. Mpiga dramu yuko hapa? Ni wewe. Mpeni makofi ya shangwe. Amen. Haleluya. Mimi napenda drum, napenda mziki mziki. Kwa kila mara nilikuwa namwambia piga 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 kwa nguvu. Amen. Lakini nishukuru waombaji ambao nimekuwa nikihudumu nao kwa muda mrefu sasa. Watasimama sehemu ya timu nilio nayo, wasimame nao watupungie tu mkono. Amen, amen, amen. Amen. Dereva ndio hayupo, sijui ilikuwa lini hapa katikati Mungu akamfungulia milango ya kazi. Kwa hiyo nikasema lango la Kilimanjaro limefungua mlango wa kazi wa dereva. Kwa hiyo tukamwambia kimbia, nenda kwenye interview. Akakimbia kwenda kwenye hizo interview. Kwa hiyo tunasubiri tu mkono wa Mungu unamuelekezea wapi. Amen. Haleluya. Tukiwa tunatoa sadaka, nitaombea sadaka hapo hapo nikiwa nasikiliza shuhuda. Amen. Ombea sadaka hapo hapo tunasikiliza shuhuda. Mahali sadaka zinakomea na shuhuda zinakomea. Nitaomba uongee kwa kifupi sana kwa sababu ya muda, ili nipate kuingia kwenye kipindi na maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu tuko wengi sana, nitaomba vikapu vya sadaka vitembee katikati, vyombo vya sadaka vitembee katikati, watu wakiwa wamekaa.
Amen. Wale wenye mifuko ya sadaka tafadhali. Wale mnataka kujua tunatokea, tunatoka Dar es Salaam, usharika wa KKKT Kimara Korogwe, kwa mchungaji Mastai. Hali ya kuhani ilivyo ndivyo na watoto wake walivyo. Hapa kazi tu. Vikapu vya sadaka. Naomba natafuta pale nje kuna watu wamesimama. Nafikiri si watu wote wanapenda kukaa mbele. Wapelekeni viti pale mlangoni. Sasa mama, umeona hatutoshi humu. Tunamsemesha mama hatutoshi humu. Sijui atatupeleka wapi. Tutasogea zaidi. Oh, sawa. Haya. Basi niombee sadaka ukiwa umekaa. Inua sadaka yako nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, mioyo yetu ina shukrani nyingi kurudi mbele zako tukisema asante. Tunaleta sadaka zetu kwa imani tulionayo ndani ya damu ya Yesu, ya kwamba leo tunakutolea sadaka tukitangaza katika ulimwengu wa roho vita yoyote kuharibiwa na vita yoyote kuanguka. Asante kwa sababu upo katikati yetu, na wewe ni Baba mwenye nguvu, wewe ni Baba utupendaye. Utukufu ni wako na heshima katika jina la Yesu. Amen. Naamini utakuwa umeandika, umeweka mahitaji huko ndani, si ndio? Kusanya hivyo hivyo, alafu vitapanda hapa juu kwa ajili ya maombi. Wahudumu, naomba niwe nasikia shuhuda kama zipo. Karibu mwenye shuhuda tafadhali, tuokoe muda. Shuhuda.
Kama una shuhuda unaweza ukasogea huku.
Shuhudia Yesu amekutendea nini kwenye mkutano.
Bwana asifiwe. Kama kuna jambo Mungu amekutendea unapenda kumshuhudia, sogea mbele, tukomboe wakati.
Amen. Haleluya. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, saa hii ni ya kwako na majira haya ni ya kwako. Chini ya mbingu ulijua tutakuwepo, ulijua tutakusikia, ulijua utatukomboa na kutujilia na kutufungua. Jidhihirishe tena e Bwana siku ya leo, siku ya 8 ya mwisho ya semina mahali hapa Old Moshi. Utukufu wako e Bwana ukaonekane zaidi ya tulivyoanza. Kwa utukufu wako mwenyewe Baba, ukitufundisha, ukituponya na kutuweka huru. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, ninaomba na kushukuru. Amen. Haleluya.
Tangazo moja na la mwisho, kesho nitabaki tena kwa ajili ya kukutana na wachache ambao tayari walishazungumza na mama na wale ambao hawajazungumza na mama, tuweze kuwasikiliza na kuwaombea. Amen. Sidhani kama naweza nikawaombea wote, lakini neema ya Mungu ni kubwa, kwa sababu mwalimu alikuja akiwa amechoka. Amen. Kila mahali tunahitajika, kila mahali tunaitwa, tunaitwa, tunaitwa. Inatulazimu tunyanyuke twende. Kwa kesho tutawasikiliza baadhi na kuwaombea. Amen. Amen. Kikubwa sana, usikate tamaa na usiache kuomba. Maombi ya vita. Januari mpaka Disemba, omba mpaka unaona matokeo, na matokeo yakishaonekana, endelea kuomba, usiache kuomba. Ulimwengu wa roho ni mpana, lakini Mungu ni mwaminifu katika yote. Amen. Semina yetu, okay, kabla ya semina, kwa wale ambao ndugu zao wako mbali, labda ni nje ya nchi au ni nje ya mkoa huu, na unapenda aendelee kusikiliza mafundisho, chaneli yangu hii hapa, mwandikie aingie hapo ndani aweze kusikia mafundisho, aombe, atafunguliwa na kuwekwa huru. Amen. Kwa wale wanaojua mambo ya mtandao, hii ni YouTube channel yangu. Kwa Mungu akubariki na akusaidie, msaidie aliyeko mbali. Sifahamu kila kitu, lakini kuna neema kwenye mafundisho haya ambayo Mungu amekuwa akijifunua ndani yangu kwa ajili yenu. Amen. Semina yetu ina somo linasema kuharibiwa kwa vita iliyoinuka au iliyoinuliwa kinyume na majibu ya maombi yetu, maombi yako katika ulimwengu wa roho. Tumepitia vitu vingi, sitaki kurudia vitu vyote. Nimekupa mistari mingi sana ya kutosha, baadhi, ili uweze kudumu katika kuomba na kusoma hiyo mistari. Kuharibiwa kwa vita iliyoinuka au iliyoinuliwa kinyume cha maombi, kinyume cha majibu ya maombi yangu katika ulimwengu wa roho. Na ulimwengu wa roho wa giza ndio unaoinua vita, ndio unaokuinulia vita. Ulimwengu wa roho wa giza ndio unaowainua watu waitumikie vita ulio nayo, na lengo lao kubwa ni kupambana na majibu yetu ya maombi katika ulimwengu wa roho, ili tusiyapokee kwa wakati. Kuomba tumeomba, lakini rohoni vita ya mazuio mengi iliinuliwa ili kuyazuia, ili kuyachelewesha, ili kuyapinga. Yamewekewa vizuizi vingi, maombi ya aina mbalimbali kulingana na vile ambavyo ulikuwa ukiomba. Haleluya. Kitabu kile cha Waraka wa kwanza wa Yohana, nirudie huo mstari tena. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari ule wa 14 na wa 15. Nimefundisha somo hili karibia maeneo tofauti tofauti matatu, lakini vilivyomo ndani havifanani. Baada ya utangulizi, kinachofuata ndani akifanani tulivyokuwa tunatembea katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Kuomba tumeomba, nilikupa mistari kadha wa kadha. Katika ulimwengu wa roho kuna vita huwa inainuka kwa waombaji. Shetani anainua hiyo vita ili kuchelewesha yale majibu ya maombi kuyapokea katika ulimwengu wa damu na nyama.
Katika ulimwengu wa roho Mungu anakuwa amekwisha kutujibu kabisa, ila anakusubiria wewe uinuke sasa. Hatua ya pili, kuomba. Kuomba kwa bidii sana mpaka uone majibu yako yote yakiachiliwa. Haleluya. Haleluya waombaji. Haleluya tena. Nataka kwa dakika chache nizungumze na wewe hatua chache, alafu nikuingize kwenye maombi. Kuingize kwenye maombi. Jambo la kwanza, jua ya kwamba wewe uko juu ya kila mamlaka za giza. Sisi hatuko chini yao. Sisi tuko juu yao. Anza kujua wewe uko juu yao. Kama vita imeinuliwa na vita ikainuka, ufalme wa Mungu utatusaidia. Tutaenda juu ya hiyo vita kama tulivyoanza siku ya kwanza. Sisi tuko juu ya hiyo vita. Tunaiharibu hiyo vita katika ulimwengu wa roho na nguvu yake, na jinsi ambavyo shetani amekuinulia na jinsi ambavyo amekuletea. Kwa hiyo usiogope. Amen. Kama unasoma alama za nyakati vizuri, utagundua sala ya Bwana tuliyoitumia hapa imesimama kama moja ya silaha ya vita. Kwa adui ambaye anakuinulia vita, jizoeze kumuinulia sala ya Bwana. Ukisikia wamegonga bati juu, wanavuruga juu, waambie nainua ufalme wa Mungu juu yenu, na huo ufalme uwashughulikie kuanzia sasa. Yaani wasemeshe hata atokeeje, hakikisha unazungumza. Weka hofu kando, vaa ujasiri. Amen. Vaa ujasiri katika ulimwengu wa roho, usiogope. Adui asikutishe. Wewe jua ya kwamba uko juu ya hiyo vita. Waefeso sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 10. Wewe uko juu yao, hauko chini yao. Uko juu na hauko chini. Efeso 6 kuanzia mstari wa 10 tusome. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sema, niko juu yao. Niko juu yao kwa jina la Yesu. Usiogope vita. Hakikisha unasimama juu ya hiyo vita, juu ya huo ufalme, juu ya mamlaka zao, juu ya mapepo, juu ya nguvu za giza. Unainuka na ufalme wa Mungu unauinua, unapambana. Amen. Waefeso sura ile ya kwanza, nianze na mstari wa 19. Efeso 1 mstari wa 19. Biblia inasema tusome: na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio, jinsi ulivyo kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote. Weka pause. Unaona tuko juu sana kuliko ufalme wowote, haijalishi ziko ngapi. Sisi tuko juu ya kila ufalme, tena juu sana. Haleluya! Na tuko juu ya mamlaka zao, tuko juu ya nguvu zao. Amen. Tuko juu ya usultani. Usultani ni vyeo, haijalishi ana cheo gani katika ule ulimwengu wa roho wa giza, sisi tuko juu ya hivyo vyeo. Alafu na kila jina litajwalo, muwe mnakaa juu ya majina yao. Telemsha ufalme wa Mungu juu ya majina. Majina yana nguvu katika ulimwengu wa roho, lakini ufalme wa Mungu una nguvu juu yao. Shughulikia jina. Ukishughulika na jina kuna matokeo mazuri zaidi. Usiache kushughulika na jina, wala si ulimwenguni humu tu, bali na katika ule ujao Pia. Haleluya. Kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 10. Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 10. Kuna maagizo Mungu alikuwa anampa Yeremia. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme. Tusome wote. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa, na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Juu ya zile falme. Na silaha kubwa tunayoitumia ni ufalme wa Mungu kuja, ufalme wa Mungu kushuka. Amen. Amen. Amen waombaji. Usiogope, wewe uko juu yao. Uko juu yao. Hakikisha kwenye maombi yako unatamka juu yao, na inuka juu yao, na panda juu yao. Hakikisha unasema haleluya, haleluya. Na nilikwambia vita ikishaharibiwa katika ulimwengu wa roho, itaharibiwa katika ulimwengu wa damu na nyama. Vita ikianguka rohoni, vita itaanguka na mwilini. Kwa katika ulimwengu wa roho tumepita kwa maombi mengi ya muda tangu tumeanza, na jana tunaharibu tu hiyo vita hapo katika ulimwengu wa roho. Mimi na uhakika Mungu wetu ni mwaminifu. Vita nyingi zimeharibiwa na leo tutapita katika kuzitamkia kuanguka. Haleluya. Hatua ya pili tutapita kwenye kunena kwa lugha. Kuomba kwa kunena kwa lugha, hapa ni upako wa kivita. Mwingine ataniuliza, tusionena tunafanyaje sasa? Wale wasionena waendelee kuomba kwa lugha ambayo Mungu amewajalia. Damu ya Yesu, jina la Yesu, navunja na bomoa. Wale ambao wananena kwa lugha watachanganya vyote viwili. Amen. Na leo ninakuachia homework ya hili somo. Andika homework. Homework. Homework yangu ni wewe kuomba maombi ya siku 21 yasiyonyamaza. Kuanzia kesho. Unaanza kusoma notes zako kwa njia ya maombi tangu tulipoanza na kuendelea. Siku 21 non-stop. Vita inaharibiwa, vita inaangushwa, vita inaharibiwa, vita inaangushwa. Nenda siku 21 zaidi. Amen. Imetupasa kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Kadi unavyozungumza nao mara kwa mara, ndivyo inavyosikia, ndivyo inavyoachia, na mizizi yake inazidi kung'oka. Nimesemaje? Siku 21 kuanzia kesho. Jioni kabla ya chakula unaomba. Ukimaliza maombi kula chakula. Ninachokwepa ni usingizi. Weka alamu ya kuamka saa 9 usiku. Ukiamka toka kitandani, pita kwenye notes zako tena, shughulika na hiyo vita. Mchana omba tena. Angalau kwa siku hakikisha una masaa 8 mpaka 9. Ona unavyoniangalia. Kama nina matatu jioni sijala chakula, na matatu saa 9 usiku, na matatu mchana, si ni masaa 9. Hakikisha unavuka. Alafu jing'ang'anize, yani kazana kusoma notes zako. Endelea kusoma, endelea kusoma. Wale mlionunua mafundisho, endelea kusikiliza, endelea kujaza notes zako. Amen. Siku 21. Omba upako wa vita mara kwa mara. Wale wanaonena kwa lugha ni kuongezee neno kidogo na maarifa kidogo kabla sijaingia kwenye kuomba. Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 14 mstari wa 2. Kuna faida kubwa kwa wale wanaonena kwa lugha. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 2. Amen. Tusome.
Anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye. Lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Hii ni faida kubwa sana sana, na ni moja ya silaha ya vita. Ukiwa unanena kwa lugha, adui hasikii kinachoendelea, atajikuta anapigwa bila kujua alipigwa. Kwa ni silaha moja kubwa katika ulimwengu wa roho wanayeomba. Endelea kuandika notes yako hapo. Anenaye kwa lugha, Biblia inasema hasemi na watu, anasema na Mungu moja kwa moja. Na anasema nini? Tena hakuna anayesikia. Ananena mambo ya siri katika roho yake. Siri ziko nyingi. Mwandishi wa Biblia inaitwa Kiswahili cha Habari Njema. Mwenye kunena lugha hasemi na watu, bali anasema na Mungu. Yeye husema kwa nguvu ya Roho Mtakatifu mambo yaliyofichika. Anasema ila kwa msukumo au kwa nguvu ya Roho Mtakatifu mambo yaliyojificha. Lakini pia kunena kwa lugha faida zake ziko nyingi. Unafika mahali ambapo huwezi kufika. Yaani Roho Mtakatifu anakuchukua katika ulimwengu wa roho kufika mahali, kuingia mahali huwezi kuingia, lakini ukinena kwa lugha unashangaa umeingia, unashangaa umefika. Mwamsha aliyelala. Analalaje saizi? Tunaelewana? Kwa hiyo inakusaidia kuingia na kupenya katika ulimwengu wa roho ambao kuna mazuio. Unapata neema ya kupenya mahali ambapo huwezi kupenya, kuingia mahali ambapo huwezi kuingia. Tunaelewana? Mstari wa 5. Mstari wa 5 unasema, nami nataka nyote mnene kwa lugha. Tukianza kuachilia upako mpya, na wewe connect, dai mbele za Mungu kwamba na mimi nataka kunena kwa lugha. Biblia inasema nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Kwa hiyo ni neema kubwa, ni neema kubwa na ni kiu kubwa. Mstari wa 14 na wa 15. Mambo ya tafsiri, Mungu atakuwa anakupa tafsiri kadri unavyoendelea. 14, Biblia inasema maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Amen. 15, imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Kwa hiyo unaponena kwa lugha, akili yako kuna vitu inakuwa inaongezewa, lakini kunakuwa na nguvu zinazoongezeka kwa mtu yule anayeomba, kiwango chake kinazidi kuongezeka na kuongezeka. Na kuna mahali Paulo alikuwa anasema mimi ninanena kwa lugha kuliko ninyi wote. Mungu alikuwa anampa neema ya kunena kwa lugha masaa mengi kwa muda mrefu. Kuna vitu rohoni vinapigwa, kuna vitu rohoni vinaharibiwa, na mara nyingi utashangaa tu katikati ya kuomba hiyo lugha inaingia. Unajua Roho Mtakatifu anataka kuangusha kitu ambacho uwezo wetu ulikuwa umeshindwa kukiangusha, kung'oa vitu ambavyo vimeshindikana kung'olewa, kuharibiwa kwa vitu ambavyo vimeshindikana kuharibiwa, kung'olewa kwa tabia ambazo zimeshindikana kuacha. Haleluya. Lakini pia inakuongezea usikivu mkubwa wa rohoni na kuona zaidi rohoni. Jina la Bwana libarikiwe. Zaburi ya 22 mstari wa 19. Zaburi ya 22 ule mstari wa 19. Tusome wote. Nawe Bwana usiwe mbali, e nguvu zangu, fanya haraka kunisaidia. Kwa unapoomba onyesha msaada, na ni kwamba unahitaji msaada. Fanya haraka kunisaidia. Ukisema hivyo na Mungu anafanya haraka kweli kukusaidia. Amen. E Bwana usiwe mbali, e nguvu zangu, fanya haraka kunisaidia. Kutoka 15 Mstari wa 3. Kitabu cha Kutoka sura ya 15 na ule mstari wa 3. Kuomba ni kazi, lakini jing'ang'anize kuomba. Jing'ang'anize kuomba. Kuomba ni kazi, lakini jing'ang'anize kuomba. Nimesema watu waache kulala mpaka asubuhi. Wewe unalalaje mpaka asubuhi? Una hela ngapi? Hali ni ngumu namna hii. Una hela ngapi unalala mpaka asubuhi? Una utajiri gani? Jana nimekwambia ukiwa unalala chumbani kwako, angalia ulipolala. Uko chumbani au uko store? Ndio utajua kwamba hali ni mbaya. Lakini hatuwezi kubadilisha mazingira bila kuomba maombi ya vita. Maombi ya vita peke yake ndio atabadilisha mazingira. Tunaelewana? Maombi ya vita peke yake. Yaani kubadilisha hayo mazingira ni wewe kuomba. Bwana ni mtu wa vita. Bwana ndilo jina lake. Yaani wewe unajizoeza kumwambia Bwana Yesu, kwenye hii vita wewe ndio mtu. Wewe ni mtu wa vita yangu. Wewe ni mtu wa vita. Huwa anaonekana, ukisema ni mtu, ataonekana kwao kama mtu. Kabisa, ataonekana kama mtu. Mtu mmoja alikuwa ananiambia wakiwa kwa mganga wa kienyeji wananifanyia ili wajue ya kwamba yupo. Wajue ya kwamba yuko upande wako na wamtambue ana nguvu zaidi yao. Haleluya. Yesu ana nguvu sana. Kama anaweza kuwaponya tu kupitia kwenye redio, si zaidi sana tumeonekana live live kwako. Kwa hiyo lazima tutoke hapa na uponyaji mkubwa zaidi. Haleluya. Kwa dakika chache kidogo nitapita kwenye mlango mmojawapo. Jana nilikupa lugha tofauti tofauti za yale maombi ya kupitia, lakini niguse mlango mmoja kwa sababu ya muda, mlango wa uchumi. Mlango wa uchumi. Mlango wa uchumi, mlango wa uchumi. Kwenye mlango wa uchumi kuna mambo mengi mazito na Mungu atusaidie sana. Adui ameingilia sana huo mlango, lakini Yesu ni mwaminifu, atakupigania, atatupigania. Mlango wa uchumi, nilikwambia kwenye lango la uchumi kumebebwa mambo kadha wa kadha. Amen. Nilikutajia nini na nini? Kuna uchumi, kuna neno utajiri nililisahau. Ongezea kwenye notes zetu za jana. Pale kwenye mlango wa uchumi ilikuwa ni kikundi chetu cha kwanza. Amen. Pale kwenye mlango wa uchumi, kuharibiwa kwa vita iliyoinuka, iliyoinuliwa kinyume na majibu ya maombi yako uliombea uchumi. Ongezea neno utajiri. Uchumi, mafanikio, maendeleo, baraka, kazi, kipato, fedha yako. Lakini pia niliongea habari ya pesa. Alafu kwenye huu mlango pia kuna mipango, kuna malengo, kuna maono, kuna ndoto, kuna nyota yako. Tuna kundi la wakulima, tuna kundi la wafugaji, tuna kundi la wajenzi na tuna kundi la watu waliojiajiri binafsi, walioajiliwa. Lakini tuna elimu. Kwenye uchumi lazima elimu iombewe. Na hapa nikasema tunaweka kwenye mabano wanafunzi wanaosoma shule kuanzia baby class mpaka kwenye PhD zao. Ni muhimu sana. Hatuwezi kuishia wote kwenye hali hii hii. Hatuna hata mwenye masters, hata daktari, hata mwenye engineer. Mimi nakwambia tutapiga leo na watu watasoma mpaka kwenye PhD zao. Na watafika wakiwa wazima tena wako hai. Na hakuna urithi wowote mbaya wa miungu utawafuatilia. Maana kazi ya miungu inawaacha wanafika, inawarudisha kwenye pombe, inawarudisha kwenye zinaa. Tunaanza kuwa na madaktari walevi, mainjinia walevi, viongozi wa nchi walevi. Yaani hela hamna, Wazazi wanawekeza saizi, wanalima ndizi, wanategemea mtoto atarudi, hata kuwabariki kidogo inashindikana. Haijakaa sawa, mbaya sana. Tunaelewana? Ni mlango wenye vita, upinzani ni mkubwa, mazuio yanayowekwa ni mengi ili kupambana na wale ambao wanapita kwenye hili eneo. Kwa kadri tunavyozidi kuomba, nataka niuguse huo mlango kwa nguvu, alafu ndo nirudi kwenye kushughulika na vita zote kwa wakati mmoja, zikiwa zinaharibiwa kwa kusemeshwa, zikiwa zinaanguka. Amen. Lakini pia kwenye mlango huu kuna njia za mafanikio. Andika njia za mafanikio au za kukufanikisha. Njia zipo. Sasa ikiinuka vita ikaweka mazuio kwenye hii njia, oh, njia za mafanikio, njia za kukufanikisha, au unaweza ukazungumza malango, malango ya mafanikio, malango ya kukufanikisha. Na vita ni kubwa, adui huwa hanyamazi. Njia za kukufanikisha lazima tutaziombea, tutasukuma damu ya Yesu ili Mungu aondoe mazuio, aondoe vita, aiharibu hiyo vita katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Lakini pia kwenye njia za mafanikio kuna wakati Mungu huwa anakuinulia watu, anakuinulia watu, anakuinulia watu kabisa. Kwa mfano kitabu cha Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 10. Mungu wetu ni Mungu wa huruma sana. Yaani kwenye huu mlango kuna wakati Mungu anainua watu wake kumsaidia mtu ashikwe mkono aweze kusogea mahali fulani. Ipo, amen. Kwa mfano umejenga, unaona unaweza kulipa mabati kwa hela kidogo kidogo, lakini njia ya kumalizia ule ujenzi ikifungwa, hakuna mtu atakupa msaada. Lakini hiyo njia ikifunguliwa na vita ikaondolewa na mazuio yakaondolewa, hata ukienda kukopa kwenye duka la ujenzi tukaandikishana na ukawa mwaminifu kulipa, wanakupa. Lakini kuna njia zikifungwa unakosa msaada kabisa. Msaada ni wa muhimu na msaada una vita kubwa. Tunaelewana? Mathayo 11 ule mstari wa 10. Tusome. Huyu ndiye aliyeandikiwa haya, tazama, mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakaye itengeneza njia yako. Lazima uwe unaomba. Kuna hao watu na wameandikiwa hicho kipande. Kusaidia wengine ni neema yao, kumshika mtu mkono na kumsogeza hatua nyingine. Amen. Kwa Mungu mwaminifu, Mungu akikusemesha fanya kwa ajili ya Bwana. Si kila baraka inapitishwa kwako ni ya kwako. Kuna wakati imebeba na wengine. Amen. Lakini sana sana sasa, kwa sababu kwenye huu mlango tutaomba sana, tutapiga hiyo vita. Hakikisheni mazingira ya nyumbani kwetu yanabadilika. Tengeneza nyumbani. Weka fence nzuri. Badilisheni makochi, badilisheni vitanda. Badilisha na mapazia. Sikiliza, leo adui anang'olewa kwenye mlango wa uchumi. Bwana ataleta watu watakao washika mkono. Mkumbuke kutengeneza nyumbani. Nyumbani ndio ikulu yetu ndogo. Tunaelewana? Kuna jambo rohoni adui aliwahi akakuwekea vita na mazuio. Lakini mbona wale tumepiga siku moja tu mambo yakafanya tu. Amen. Isaya 43 mstari wa 4. Yaani hawa watu wanaotukalia kwenye mlango wa uchumi lazima Mungu aingilie kati leo leo. Inatosha. Inatosha kabisa. Na tukimaliza haya maombi, ukifika nyumbani piga yeliko, zunguka mipaka ya eneo, shusha. Yaani ukiwa unatembea unasema ninashusha ufalme wa Mungu, nashusha ufalme wa Mungu kwenye mipaka, kwenye mipaka chumbani. Yaani hakikisha unaomba kwa kusema, unaingia hapa unasema, unaingia hapa unasema. Sema.
Nimesema nikirudi nikute magorofa yalishaanzia kule chini. Tena mjenge nyumba kubwa na parking. We, jenga na parking. Nani alikwambia gari haiji? Gari zinakuja kabisa. Jenga, yani achana na maono madogo. Weka geti kubwa ya kuingiza magari. Yaani nyumbani kwetu pawe ni ikulu ndogo, pawe ni pazuri. Tunaelewana? Tunaelewana? Amen. Isaya 43 mstari wa 4. Maisha gani haya tunaishi? Eti kwa nini kwenye uvungu kuna viatu mpaka ambavyo havivaliwi bado umeviweka tu? Maskini ni roho mbaya sana. Viatu mpaka kwanza we mwenyewe huwezi kuvaa na mtu mwingine huwezi kumpa. Lakini ukichungulia uvunguni, kwanza siku hizi unaweza ukatengeneza mpaka ile nini stendi ya viatu kwa kutumia mti. Kwani viatu vikikosa hewa vinaharibika kila kitu. Jamani, shida ni nini? Kwani unalala chumba haina hewa? Takiwa tulale chumba ina hewa. Ukilala chumba ina hewa ni afya. Vumbi vumbi wala ushtuki. Haya maisha tunayahama. Haya maisha tunayaambia leo bye bye. Na mkijenga nyumba mjenge choo ndani. Mambo ya kutuambia vyoo vya nje eti sijui nani ananisikiliza ndani. Nakwambia hivi, tunaondoka leo kwenye hiki kiwango kipande. Na kila nikija lazima tutapiga uchumi. Tutakuwa na kipande cha kushughulika na uchumi. Kwenye uchumi pana vita kubwa. Na Mungu atatubadilishia maisha yetu, tutatoka chini ya kiwango adui amekuweka, atatupandisha mahali Mungu anataka. Hali yako ya kula itabadilika. Wewe subiria, tunaingia kuomba, tutabadilika. Chai ya asubuhi itabadilika, mchana patabadilika, jioni patabadilika. Hivi nani aliyesema chakula kizuri ni Pasaka tu, Krismasi tu? Kuanzia leo nyumbani kwako patakuwa ni Krismasi, Pasaka. Hivi wa mama, vitenge mmetunza vya nini? Avae nani wapi? Wewe ndio mheshimiwa. Sasa mpaka unakufa vitenge havijavaliwa. Tukianza kugawana hii mpya, hii mpya, ulinunua ya nini? Ukinunua vaa. Umeelewa? Biblia inasema Yesu tuliye naye anaitwa mfalme wa wafalme na yuko ndani yetu. Sasa wewe mbona unatokea kama vile hauna mfalme? Wacha kujidharau. Hii kitenge nitavaa mgeni yupi? Yupi? Nguo unatunza za nini? Nguo unatunza ya nini wapi? Kila siku tokelezea. Mpaka unakufa nguo ziko hapo. Mpaka unakufa nguo ziko hapo. Ah, wapi? Vaa, yani kila ukinunua nguo vaa. Hata kama unaenda sokoni vaa. Wewe unasubiria Jumapili, unajua kesho yako ni wapi? Unasubiria wapi? Ukatokelezee wapi? Kila siku tokelezea, kila siku. Chomoka kijana, shati yako weka na taya. Unasubiria vya ukanga za wapi? Kitenge cha wapi? Vyombo vizuri vya wageni wanakujaga. Mgeni wa wapi? Wewe ndio mgeni. Yaani tatizo ni hapa, sio hapa, hapa. Tatizo ni hapa, sio hapa, hapa ndio tuna shida. Hapa ndio tuna shida. Kila chombo cha mgeni, yupi mgeni? Ndio wewe. Wewe ndio mheshimiwa.
Mgeni akija atatukuta tunalia hivyo hivyo, naye atalia hivyo hivyo. Na marufuku kumtengea baba mwenye nyumba vyombo vya plastiki. Marufuku. Jamani, nyumbani kwako ndio hoteli kubwa ya VIP. Mimi sitaki kabisa, nishawaambia watu wa nyumbani kwangu, sitaki chombo cha plastiki mezani. Sitaki chupa iliyochoka. Sitaki chupa eti mfuniko umechoka. Sitaki, yani wakijua ni mimi. Naambia utenge kama wanavyonitengea hotelini. Sitaki. Mimi ndio VIP. Na wewe sema mimi ni VIP kwenye ufalme wa Mungu aliye hai. Sasa ngojeni niwaambie, hakuna anayejua kesho. Sasa kwa nini mnanunua vyombo kabatini vimejaa tu vya wageni? Huyu mgeni anakuja lini? Kwanza siku hizi kila siku kuna fashion mpya za vyombo. We una vya miaka ngapi? Eti watoto wanavunja vyombo. Waelekezeni kutokuvunja. Watazoea tu hayo maplastiki. Jiongeze, mwambie jirani yako, jiongeze. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kwenda kusafisha vyumbani, tusilale store. Mambo ya store hapana. Yaani anza kujiona we ni VIP kabisa. Yaani we ni mheshimiwa. Tunaelewana? Haleluya. Leo tunapiga uchumi leo. Biblia inasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa. Umeona hayo? Nami nimekupenda, kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Acha kuvaa soksi zimechanika. Kwani soksi shilingi ngapi? Sasa unashona shona nini? Kwa nyumba zenye kisasa ukifika unavua na viatu. Si utashindwa kuvua. Soksi mbele imechanika, nyuma imechanika. Mbaya, mbaya jamani. Shida sio hapa, shida ni hapa. Ni hapa. Kama unaweza kuweka vocha 10,000, shida sio hapa, ni hapa. Tunaelewana? Malaki sura ile ya 3 mstari wa 1. Mtakula vizuri kuanzia leo. Asubuhi tukiamka tutakuwa na chai ya maziwa na juisi na chapati na supu ya kuku wa kienyeji na ndizi. Mchana angalau tuna chakula tatu tofauti. Ndizi inakuwepo, pilau kidogo na ugali na kitimoto na maziwa ya mtindi. Saa 10 tunatakiwa tuwe na chai nyingine nzito yenye nyama choma. Sema na ulani umaskini kwa jina la Yesu. Hey, maisha gani haya jamani? Watu hawajui baga, hawajui pizza. Mimi naona shida sana. Lazima tuchomoke hapa. Huyo aliyekukandamiza ukoo kwenye lango la uchumi atapigwa leo. Maisha yanakuwa magumu, watoto mpaka wanakosa ada.
Wanawasomesha kwa shida, wanatembea umbali mrefu, hata hela daladala hamna. Haya maisha sio kabisa. Yaani mimi naendelea kuambia sio kabisa. Kabisa, sio kabisa kabisa. Mimi nakataa. Lazima kuhama kwenye hiki kiwango, kuhamia kiwango kingine. Hata nasi tutafika tu kwenye maisha tunaajiri wanaojua kupika vizuri, waliosomea mambo ya hoteli. Ona unavyoniangalia. Sasa vyakula vizuri tutakula wapi? Mchuzi mzuri utaungwa wapi? Lazima na mjifunze wakina mama kupika vizuri kabisa. Wasichana mjifunze kupika vizuri kabisa, mnapika chakula kizuri, ubwabwa mzuri, kila kitu standard. Tatizo sio hapa, tatizo hapa ndio tatizo. Alafu mwe mnagawa vitu. Wewe huwezi kurundika vitu vyote ndani, muda wako unaujua. Nguo ugawi ni uchoyo. Usipotoa viongezeki, lakini anayetoa huwa vinaongezeka. Angalia, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano. Huyu mtu ukiwa unamuomba kwa Bwana, hakikisha unatamka agano. Watu wanaokuja mbeba agano la Mungu huwa hawakukomeshei njiani. Asiye wa agano atakukomeshea njiani. Amen. Hela yake atakupa, lakini anakusimanga. Hatutaki watu wa hivyo. Atoe bila masimango. Akikusimanga alikuja bila agano. Hakikisha unatamka agano. Hakikisha unatamka agano. Mnaye furahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Sirika sasa kwa kweli, tuanze na huu mlango tuupige kabisa kwa bidii. Leo usiondoke haraka. Hapo mwishoni tutaanza kutangaza vita nyingi kuharibiwa. Tutaanza kutangaza vita kuanguka na zisiamke tena. Amen. Na Mungu ataulinda huu mlango, atakufanikisha. Kwa anza kuona tunatolewa chini ya kiwango, tunapandishwa juu ya viwango. Amen. Tusimame. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima zina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe, ni wewe, ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima zina wewe Yesu.
oh,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
oh,
Utukufu na heshima zina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
utukufu
Utukufu na heshima zina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
oh, ni wewe,
Ni wewe Yesu kuabudiwa.
ni wewe, ni wewe
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
utukufu
Utukufu na heshima zina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
oh, ni wewe,
Wewe Yesu wa kuabudiwa.
oh, ni
Utukufu
na heshima zina wewe
Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Ni wewe,
Yesu
ni wewe,
kuabudiwa.
Haleluya.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Utukufu
Utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Oh, ni wewe,
Wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe, ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Utukufu
Utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Utukufu
Na heshima na wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
ongeza sauti, Utukufu
Utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Utukufu
Utukufu na heshima na wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Oh, Yesu Utukufu
Utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Ni wewe,
Ni wewe Yesu kuabudiwa.
ni wewe, Utukufu
Utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Yesu, Ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
ni wewe, Ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Utukufu
Utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Utukufu
Utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu kuabudiwa.
ni wewe, ni wewe, Utukufu
Utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Oh, Yesu, Utukufu
Utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Oh, wewe, Utukufu
Utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Oh, wewe, Sema, e Mungu uliye hai, ninakuomba jioni ya leo kupitia damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, ninalaani umasikini na ulaani umasikini, roho ya umasikini ninailaani kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Toka, achia maisha yangu. Toka, achia uchumi wangu. Toka, achia utajiri wangu. Toka, achia baraka yangu. Toka, achia malango ya kufanikiwa kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia. Omba, omba, laani umaskini. Tayari unasikia hiyo roho inasikia. Umaskini ni roho. Laani huo umaskini. Roho ya umaskini na mauti. Roho ya umaskini na mauti yake. Roho ya umaskini na mauti yake. Toka, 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 achia maisha yangu.
Endelea, piga, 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 piga. Tunailaani roho ya umaskini na mauti yake. Roho ya umaskini na mauti, chomoka, chomoka, chomoka kwenye maisha yao. Toka kwenye ardhi ya biashara, ardhi ya shamba, ardhi ya duka, ardhi ya shule, ardhi ya ofisi. Toka, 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 toka. Omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Laani kabisa. Iambie inasikia, inasikia. Umaskini na mauti yake. Toka kwenye malango ya elimu ya watoto wetu. Fukuza, fukuza, fukuza. Toka, toka kwenye ardhi ya Kikalala. Toka kwenye makabila ya Odimoshi. Toka kwenye hili eneo. Toka kwenye ardhi. Toka kwenye mbingu. Toka kwenye akili. Toka kwenye mawazo. Toka kwenye miili yetu. Endelea, endelea. Kasirika unapoomba. Haya maisha hapana, hapana, hapana. Omba, omba, omba. Wazazi wamepitia maisha magumu hayo hayo, na wewe hayo hayo. Historia ya familia inatuambia watu waliishi maisha magumu haya haya. Mababu na mabibi walishakufa na wao wameishi maisha magumu haya haya. Kandaramandarabasaka. Rikandarabasaka. Randaramandarabasaka. Toka, toka, toka roho maskini. Haiwezekani. Mama yako amepita maisha magumu hayo hayo, na wewe hayo hayo. Baba yako hayo hayo, wandugu zako hayo hayo. Mpaka lini? Leo ni mwisho, leo ndio mwisho. Roho ya umaskini inayotembea na roho ya mauti, chomoka niachie, chomoka niachie, chomoka niachie. Achia, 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 endelea, achia, achia lango la biashara, achia lango la mashamba, achia lango la wafanya biashara, achia lango la wakulima, achia lango la wafugaji, achia lango la elimu. Toka, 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 toka. Tunalaani roho ya umaskini, tunalaani roho ya umaskini na mauti. Tunakulaani leo kwa damu ya mwana-kondoo, kwa ile neema iliyobebwa ndani ya damu ya mwana-kondoo. Chomoka, chomoka, achia, chomoka, achia, chomoka, achia, toka, kimbia, achia malango yake, toka, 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 toka. Usinyamaze hata kama nanyamaza, endelea. Endelea, endelea, endelea. Ndio inapigwa hiyo. Inapigwa. Iachie akili na mawazo. Iachie vyanzo vya uchumi. Iachie kipato chako. Iachie kazi yako. Iachie fedha yako. Iachie maono yako. Iachie malengo ya kukufanikisha. Iachie njia za kukufanikisha. Kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Toka, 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 achia maisha yetu. Toka. Endelea, endelea. Roho ya umaskini kwenye ardhi. Piga, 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 piga. Tunapeleka damu ya mwana-kondoo. Haki yake ya kisheria tunaiondoa. Haki yake ya umiliki tunaiondoa. Achia ardhi ya shamba, achia mipaka ya hiyo boma, achia familia yote ya huo ukoo, achia watoto wa kike, achia watoto wa kiume. Toka! Ishambulie, ishambulie, ishambulie. Leo hatuna haraka, usiondoke haraka. Piga, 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 piga kabisa. Toka, toka roho ya umaskini, toka roho ya mauti, toka, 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 toka. Agano la mauti ninalivunja, agano la umaskini kwenye maisha yako na uchumi wako, vunjika, vunjika. Tunavunja agano la umaskini kwenye uchumi wetu, Tunavunja, tunavunja, tunavunja hilo agano, tunavunja agano la mauti na umaskini kwenye maisha yetu, kwenye maisha yetu, linalotenda kazi na waganga na wachawi washirikina walioko ndani ya malango ya familia, ndani ya malango ya ukoo. Ripa papa tita lapaka tando roboyanda koria mashantarabayanda ikarabayanda rabashaya rapakorobosa rapandarabasaka rapapapapa rikandarabasaka rimandorobosaya ikandaramayanda rabasaka oriandarabasaya karamandorobosaka kandarapandarabaka rikandarabasaka rimandarabasaka rikandarabasaka rakosaka rikandarabaka rikanda rapakoria masaka rapapapapa rikandarabaka rapapapapa rikandarabasaka rapapapapa rikorobosaka raboshanda rabasaka raboshaka rabasaka rikandarabosantarabayanda ikorobosanda rabasaka ramando robosaka rianda rabasaka rikasaka rapakoshaka rikanda rabasaka. Oh, tunalaani roho ya mauti na umaskini wake. Tunailaani, tunaichomoa kwenye maisha yako, tunaichomoa kwenye maisha yako. Toka kwenye maisha yao, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Toka kwa damu ya mwana kondoo. Toka achia watu hawa, toka achia wamama hawa, toka achia nyumba zao, toka achia ardhi zao, toka achia maisha yao, toka achia familia, toka achia familia, toka achia familia. Pepo la umaskini toka! Roho ya umaskini toka! Roho ya ukiwa toka! Roho ya kukata tamaa toka! Roho ya mauti kwenye uchumi wako toka! Sikilize kidogo, sikilize kidogo. Kuna picha inakuja mbele yangu, lakini naielewa. Naona mlango uliofungwa ila mkubwa, umefungwa na minyororo, alafu kuna kufuli kwenye ule mlango, lakini akaja nyoka anajizonga, akaja mpaka akalala kwenye kufuli la mlango, ameliegemea namna hii. Lakini kwenye ule mlango naona mchawi wa kike aliyevaa kaniki nyeusi ananiambia hawapiti hapa, na mimi nikamwambia wanapita. Sema, Baba yangu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ushuke kwenye huo mlango na ile kufuli na huyo joka na huyo mchawi na huyo mganga na hiyo minyororo. Ninaachilia ufalme wako ushuke, unisaidie kupigana hiyo vita. Pambana kabisa, pambana. Kumbe malango ya wengine yamefungwa, yanamilikiwa na waganga, yanamilikiwa na wachawi, yanamilikiwa na washirikina na huyo joka. Mara nyingi unamuota kwenye ndoto, mara nyingi anakutokea, mara nyingi unamuua huyo nyoka, huyo nyoka, huyo nyoka anazuia lango lako la uchumi lisifunguke. Piga, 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 piga. Ufalme wa Baba umeshuka. Oh, kwa ajili ya kukusaidia kufungua huo mlango, kukata hiyo minyororo, kupasua hayo makufuri, kuua huyo joka, kuua huyo mganga, kuua huyo mchawi. Piga, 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 piga. Ndelelebo, ndelelebo, saralabayanda. Ititititi la pa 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 pa. Harikanda makapando rabakapandi kikikili papa. Rima hanta raboshata. Rikenteleleboshanda. Oh, neema iliyobebwa ndani ya damu ya mwana-kondoo ninaimimina kwenye hilo lango, ninaimimina kwenye lango la uchumi wako, ninaimimina kwenye lango la utajiri wako, ninaimimina juu ya huyo adui, ninamimina juu ya wanaozuia, ninamimina juu ya huyo joka, ninamimina juu ya hilo kufuli, ninamimina juu ya hilo mnyororo katika ulimwengu wa roho. Pasuka, pasuka, pasuka. Painda, painda, pa, payandarabakapa, rikantamandarabasharalabo, sharalaboyandarabakora, imandara mandara bakandira, kamandira mandara bashaya. Lango la uchumi wa familia, lango la uchumi wa ukoo, lango la utajiri wa familia, lango la utajiri wa ukoo na hiyo kabila, na maisha yako, na elimu ya watoto, na biashara yako, na uchumi wako. Rikandarabasaka, rikandarabasaya, rikandarabako, ripandaraba, pa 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 pa, rika pa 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 pa, ti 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 ti. Oh, rika saka ramandarabakaya ramandarabasaya. Huyo nyoka anapigwa, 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 anapigwa. Huyo joka anapigwa, anaangamizwa. Achia lango la uchumi, achia lango la utajiri, achia malengo yao, achia malango yao, achia njia za kuwafanikisha, achia watu. Huyo joka amesimama kama kizuizi. Huyo mganga amesimama kama mlinzi wa maagano na mlinzi wa malango ya uchumi, ya kwamba walishayaroga, walishaachilia uganga na uchawi, walishapata uhalali, uhalali wao umeondolewa kwa maombi ya toba tuliyoyaomba kuanzia Jumapili mpaka jana na leo. Katika ulimwengu wa roho, uhalali wa huyo joka tunaumiminia damu ya Yesu. Uhalali wa huyo mganga na mchawi tunaumiminia damu ya Yesu. Uhalali wa minyororo na makufuli tunaumiminia damu ya Yesu. Toka! Fukuza wachawi kwenye lango la uchumi. Fukuza washirikina. Fukuza huyo joka. Fukuza mapepo. Fukuza, fukuza, fukuza. Waambie toka. Fukuza, fukuza, fukuza. Ufalme wa Bwana umeshuka. Huyo nyoka anang'olewa, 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 anapigwa, anaharibiwa, anaangamizwa kwenye malango ya uchumi wetu, kwenye malango ya utajiri wetu, kwenye malango ya elimu ya watoto, kwenye malango ya biashara yako, kwenye malengo ulio nayo, maono ulio nayo, kazi ulio nayo, mipango ulio nayo, toka! Umefungwa, wamefunga malango yanafunguka. Hana namna akakaa hapo. Ufalme wa Baba umeshuka, unaangamiza huyo joka na uganga wao na uchawi wao na ushirikina wao na minyororo yao na makufuri yao katika ulimwengu wa roho, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ewe joka, toka! Sema kwa damu ya Yesu, majoka yote ya waganga na wachawi, makufuri yao na minyororo yao, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, toka! Achia malango yangu yote ya utajiri na uchumi. Achia, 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 achia. Endelea, endelea, piga, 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 piga. Ni nyoka huyo, ni nyoka huyo. Achia lango la uchumi, achia, achia, achia na ardhi ya hilo eneo, toka kwa damu ya mwana-kondoo. Amen. Sema, ufalme wa Mungu wangu, inuka sasa, pambana, pigana, angamiza, bomoa, haribu watu walioinuliwa na ulimwengu wa roho wa giza kwenye malango yangu ya uchumi, wakaweka mazuio, wakazuia ili tusiwe na hatua nyingine kwenye malango ya uchumi. Ufalme wa Mungu aliye hai kupitia damu ya Yesu, inuka, fanya vita na hao watu, na hao waganga, na hao washirikina, wanga wote katika ulimwengu wa roho. Fanya vita, pigana vita, angamiza hiyo vita, haribu hiyo vita, bomoa hiyo vita iliyoinuliwa, iliyowekwa, iliyotengenezwa, iliyosimamishwa kwenye malango yangu ya uchumi. Bomoa, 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 bomoa. Ufalme wa Mungu aliyeinuka. Nisaidie. Kwenye vita ya uchumi kuna watu. Mbona kila tukipambana wanainuka watu? Tena ni watu wanaokujua, walio ndani na walio nje, kwenye huo ukoo, kwenye hiyo familia, wameachilia uganga wao na uchawi wao, watu wasiwe na utajiri wa elimu, familia hawasomi. Omba sana wanafunzi, omba, omba, omba. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Endelea, endelea, endelea. Ufalme wa Mungu unakusaidia kupigana hiyo vita. Sema na ufalme wa Bwana, pigana na wachawi na waganga na washirikina kwenye malango yangu yote ya uchumi, yote ya utajiri, yote ya baraka, yote ya mafanikio, yote ya elimu, yote ya kazi. Piga, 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 piga.
Kwa jina la Yesu.
Ufalme wa Mungu unakusaidia.
Karamashaka, kwa damu ya mwana kondoo, ambie ufalme wa Baba uingilie kati, uingilie kati kupigana hiyo vita, kupigana hiyo vita, kupigana hiyo vita, kupigana hiyo vita iliyoinuliwa juu yako kwa ajili ya lango la uchumi, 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 uchumi. Mwambie Baba, ufalme wako, ufalme wako, ufalme wako, ufalme wako uinuke sasa, uinuke sasa kupigana hiyo vita. Sisi hatuwezi, tumepambana kibinadamu, hatujaweza. Kwa akili zetu hatujaweza. Uchumi umekwama, watoto hawaendi shule, ada hatuna, ujenzi hauendi. Mwambie Baba, inuka, fanya hiyo vita, fanya hiyo vita, fanya hiyo vita, pambana nao walioinuliwa juu yetu, waliokandamiza uchumi wetu. Hawataki watoto wetu wasome, hawataki tujenge, hawataki tuvae vizuri. Mwambie Baba, ufalme wako ni ufalme ulio mkuu, ni ufalme uwezao. Inuka sasa na ufalme wako, pigana nao, pigana nao, pigana nao, pigana nao. Fanya vita e Bwana, fanya vita e Bwana. Ramanda rabakara rikamanda, katika ulimwengu wa roho walioinuliwa.
Wote leo tunauinua ufalme wa Baba. Fanya vita, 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 fanya vita na wote walioinuliwa, wote walioinuliwa, walio wachawi, walio waganga, washirikina, wataabishaji, watu wasiotupenda, oh, wanatuwazia mabaya, hawataki tufanikiwe. Rimandarabakaya, leo tunauachilia ufalme wa Baba, ufalme wa Baba uinuke juu yao, uinuke juu yao, upigane nao, upigane nao, upigane nao, upigane nao, upigane nao, upigane nao, upigane nao. Karamasakapa rikapa rapandarabakaya, ufalme wako Bwana, oh, rapakara, uinuke kwa kila mmoja, uinuke kwa baba yule, uinuke kwa mama yule, uinuke kwa dada yule, uinuke kwa kijana yule, kwa mwanafunzi aliyekwama, rapakara rikamandarabako, kwenye malango ya uchumi, rimandarabakaya, walioinuliwa na kuketishwa hapo ili wazuilie baraka zetu. Leo tunaachilia ufalme wa Baba ufanye vita, ufanye vita, ufanye vita, ufanye vita, ufanye vita, ufanye vita. Rapaka ramandarabakola, haijalishi walioinuliwa ni ndani ya familia, ni nje ya familia, tunaowajua, tusiowajua, Baba, ufalme wako ufanye vita, ufanye vita, ufanye vita, ufanye vita, ufanye vita. Yesu, rapapa, rapapanda, rapaina, hapaina, rapaka, rikamanda rabakora, rapanda rabakara mandara, karamasakapo, rikamanda. Ufalme wako ushughulike na hivyo vizuizi, vipingamizi, amanda rabakora, na roho ya mazuio katika ulimwengu wa roho na watu wake, rapakaya, rapandarabaka, rikandaraba, robo shakapa, karamandarabakora. Yesu wa Nazareti, tunauita ufalme wako uinuke juu yao, juu ya waganga wote washughulikiwe, juu ya washirikina washughulikiwe, walioinuliwa juu yetu kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye mitaa, kwenye huduma, kwa watoto. Rapapa, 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 rapapapa, rapapa, kwenye mlango wa elimu, mlango wa uchumi, mlango wa baraka, rimandarabakaya, yamandarabakora, oh rapakaya, mlango wa biashara, rikamanda, raipo, akapainaba, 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 akapaina, paina, paina, apaya, apapa, rapapa, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Sikize tena kidogo. Tunaenda kumwomba Mungu atuondolee mazuio. Amen. Mazuio kwenye njia za kutufanikisha, malango ya kutufanikisha. Jamani, njia huwa zinawekewa mazuio, yanawekwa hapo na kuambia huwezi kutoboa. Ndio maana tunajikuta ukoo mzima tunatembea kwenye hali ya kufanana, tangu waliokufa na walio hai. Hali inakuwa ngumu tu, haijalishi kuna nini. Mimi ninachojua zuio linaondoka. Haleluya. Sema, e Mungu uliye hai, wewe ndiwe msaada wangu, wewe ni nguvu zangu, wewe ni mfalme wangu, wewe ni Bwana wangu, wewe ni baba yangu, wewe ni vita yangu, wewe ni mkono wangu wenye nguvu. Shuka upesi unisaidie. Wewe ni ushindi wangu wa vita, wewe ni jemedali wangu wa vita. Naomba unisaidie, naomba msaada. Ufalme wa Mungu aliye hai, shuka juu ya mazuio yote, vipingamizi vyovyote vilivyowekwa kwenye njia zangu zote za mafanikio, malango yangu yote ya mafanikio, mipango yangu yote ya mafanikio, na wale watu wako wa kunifanikisha. Ufalme wa Mungu aliye hai, inuka nisaidie. Ondoa mazuio, ondoa vizuizi vyovyote sasa hivi, leo leo, ondoa, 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 omba, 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 omba. Ufalme wa Mungu aliye hai, inuka, msaidie mama yule, msaidie baba yule.
Saidia yule msichana shuleni, saidia, saidia, saidia kila mtu. E Bwana, ufalme wako unaposhuka unakuja kutusaidia. Ondoa mazuio ya aina yoyote yanayotumia nguvu ya uganga, nguvu ya uchawi, nguvu ya ushirikina, waganga na wachawi wenyewe, njia za mafanikio, barabara za mafanikio, malango ya mafanikio na watu wa agano wa kutufanikisha. O Baba, nimeomba na watu wengi na nimeuona mkono wako. Ninaomba neema ya upendeleo kwa watu wa Kikalala Old Moshi, makabila yote yaliyoko hapa na walio wageni ya Bwana, walioolewa, waliooa hapa katika ulimwengu wa roho Bwana, ondoa mazuio ya aina yoyote. Maana ya hayo mazuio, ulimwengu wa roho, hayo mazuio yaliyowekwa na ulimwengu wa roho wa giza wa ufalme wa shetani, hayo mazuio yaondolewe sasa. Ufalme wa Baba umeshuka, unakusaidia kuyaondoa mazuio na vizuizi na upingamizi wowote katika ulimwengu wa roho. Omba, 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 omba.
Endelea, endelea, rapakashaka.
Endelea,
Endelea kuomba, endelea kuomba. Ufalme wa Mungu aliye hai umeshuka, umeshuka, umeshuka kutusaidia kuondoa vizuizi na vipingamizi vyote na roho ya mazuio katika ulimwengu wa roho, kwenye malango yetu ya uchumi na baraka. Mwambie ufalme wa Baba umeshuka sasa, nisaidie, nisaidie sasa kuondoa roho ya vizuizi, roho ya vipingamizi, roho ya mazuio. Mwambie Baba, ondoa ufalme wako upite, uondoe, uondoe kabisa, ondoa kabisa, ondoa kabisa roho ya mazuio, roho ya vizuizi, vipingamizi katika ulimwengu wa roho tulivyowekewa. Mwambie ufalme wa Baba, ufalme wa Baba, uondoe, uondoe hizo roho, uondoe hizo roho, uondoe hizo roho za mazuio. Oh, ramashaka, ufalme wako upite sasa kila maeneo, kila maeneo ambapo wamekaa na kuweka vizuizi, wameweka vipingamizi. Baba, ondoa ufalme wako, uondoe, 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 uondoe kwa damu ya mwana-kondoo. Ondoa kwenye malango yetu, ondoa hivyo vipingamizi, roho ya ucheleweshwaji, ramandarabakora rikataramanda ramanda ropokosaka. Baba, ondoa, ufalme wako umeshuka, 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 umeshuka kutusaidia, kutusaidia, kutusaidia kuondoa roho ya mapingamizi, roho ya vipingamizi, roho ya mazuio, roho ya ucheleweshwaji, roho ya vizuizi. Oh, rapakaya, toka, toka, rapapa, rapandarabaka, rikapaina, rapandarabaka, vinaondolewa na ufalme wa Baba, ufalme wa Baba, ufalme wa Baba unapita na kuondoa, unapita na kuondoa, unapita na kuondoa hivyo vizuizi, hivyo vipingamizi na roho za mazuio katika ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo.
kwa jina la Yesu. Sema kuanzia sasa nazungumza kwa mamlaka ya ufalme wa Mungu aliye hai, ya kwamba vita yoyote iliyokuwa imeinuliwa, iliyoinuka kinyume na majibu ya maombi yao, natamka ya kwamba hiyo vita imeharibiwa, hiyo vita imeharibiwa. Tamka, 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 vita imeharibiwa leo, imeharibiwa leo katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Vita ikiharibiwa rohoni, inaharibiwa na mwilini. Ile vita iliyoinuliwa na ulimwengu wa roho wa giza ili kuzuia majibu ya maombi, aliombea ndoa, aliombea uzao, aliombea watoto, aliombea kuolewa, aliombea kujenga, aliombea kazi, aliombea cheo, aliombea chochote. Oh, vita tunatangaza Tunatangaza katika ulimwengu wa roho wa giza wa shetani usikie, na mbingu zisikie, na waganga wasikie, na wachawi wasikie, na ardhi isikie ya kwamba hiyo vita imeharibiwa, imeharibika, imeharibiwa, imeharibika, haitainuliwa tena, haitainuka tena. Tangaza, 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 tangaza.
Tangaza, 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 tangaza ya kwamba vita imeharibiwa, imeharibiwa, imeharibiwa. Ufalme wa Mungu umepita katika ulimwengu wa roho na kuiharibu hiyo vita. Tangaza, mbingu zisikie, ardhi isikie ya kwamba vita imeharibiwa, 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 imeharibiwa. Vita yoyote ile iliyokuwa imeinuliwa juu yako, ambie sasa imeharibiwa, imeharibiwa, imeharibiwa. Tunatangaza, tunatangaza, vita zimeharibiwa, vita zimeharibiwa, vita zimeharibiwa, vita zimeharibiwa. Tangaza, kuzimu isikie. Oh, leo vita imeharibiwa. Tunatangaza kwa ushindi, tunatangaza kwa ushindi ya kwamba vita zote zilizokuwa zimeinuliwa zimeharibiwa, zimeharibiwa, zimeharibiwa kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya mwana-kondoo, karamashaka,
Hazitainuliwa tena, hazitainuliwa tena, haitainuka tena, haitainuliwa tena, haitainuka tena, haitainuliwa tena, haitainuka tena na ulimwengu wake wa roho. Ongea, ongea, ongea. Ndio, ndio, inaharibiwa, haitainuka tena.
kwa jina la Yesu. Itangazie ya kwamba umeanguka, hautainuka tena. Mwambie wewe vita, umeanguka, hautainuka tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Imeharibiwa, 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 haitainuliwa tena, haitainuka tena, kwa damu ya mwana-kondoo na kwa jina la Yesu.
Rapashaka, kwa jina la Yesu, rapashaka, kwa jina la Yesu.
Nisikilize tena, tulisema vita ikiharibiwa rohoni inaharibiwa na mwilini. Amen. Sasa tunaenda kuiangusha vita iliyoharibiwa. Maana kama ilikuwa na uganga hapo juu, utaona kuna uganga na uchawi hapo juu walioharibiwa. Sasa tunaanza kuambia shuka. Amen. Vita inaenda kuanguka. Na Biblia inasema anguko lake ni kuu, anguko lake ni kubwa. Na hatukuanza sisi. Biblia inaniambia hivi, shetani aliangushwa kutoka mbinguni akatupwa katika nchi. Umenielewa? Sema kuanzia sasa, ufalme wa Mungu aliye hai, inuka, nisaidie kuiangusha vita ya waganga, wachawi, washirikina na ulimwengu wake wa roho uliokuwa unazuia majibu yangu ya maombi. Kuanzia sasa ninazungumza kwa mamlaka ya ufalme wa Mungu aliye hai ya kwamba leo vita yoyote naitamkia kuanguka. Anguka, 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 anguka. Inaanguka na watu wake, inaanguka na uganga wao, inaanguka na uchawi wao, inaanguka na maneno na matamko yao, inaanguka na nguvu za madhabahu zao, na nguvu yoyote ya ulimwengu wa roho wa giza. Oh, vita inaanguka na wachawi wanaanguka, vita inaanguka na waganga wanaanguka, vita inaanguka na washirikina wanaanguka. Sasa, sasa, omba, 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 omba.
Angusha, angusha, angusha. Yaambie vita imeanguka kwa damu ya mwana kondoo. Angusha hiyo vita, angusha hiyo vita, angusha hiyo vita. Na wachawi wake wanaanguka leo, wanaporomoka, wanaanguka, wanaporomoka, wanaanguka na vita zao. Oh, angusha, iangushe hiyo vita. Kila vita iliyoinuliwa inaangushwa leo. Yaambie wewe vita, anguka na mganga wako, na mchawi wako, na mshirikina wako, anguka, poromoka, anguka, poromoka, rapashaka. Vita zinaangushwa, vita zinaangushwa, vita zinaangushwa. Acha kushangaa, angusha kwa bidii, angusha kwa bidii, ziangusha hizo vita, na waganga wake walioinuliwa na hiyo vita wanaanguka leo, na wachawi wake walioinuliwa na hiyo vita wanaanguka nayo, wanaanguka nayo, wanaanguka nayo, wanaporomoka, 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 wanaanguka hao kwa anguko kuu, wanaanguka hao kwa anguko kubwa. Oh, rapashaka rimandaraboko, angusha hiyo vita, Angusha hiyo vita, imekwisha kuharibiwa. Sasa ianguke, ianguke na watu wake, ianguke na wachawi wake, ianguke na waganga wake, ianguke na washirikina wake, ianguke na wataabishaji wanaotutaabisha. Vita zinaangushwa, zinaporomoka, zinaanguka, zinaporomoka, zinaanguka, zinaporomoka. Rapapa, rapako, rapapa, ripapakanda, zinaanguka hizo vita, na watu wake wanaanguka, na watu wake wanaanguka, wanaanguka leo, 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 leo. Hizo vita zinaporomoka, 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 zinaanguka kwa anguko kuu, zinaanguka kwa anguko kubwa. Rabashakapa, ramandarabakora, ramakandarabako, kuriamasakapa, kwa damu ya mwana-kondoo zinaanguka, zinaporomoka, zinaanguka, zinaporomoka, na watu wake na wajumbe wake wanaanguka leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rapakashakapo, ripakashakapa, rapakashakapo, kwa jina la Yesu.
Sikilize kidogo. Isaya sura ile ya 40 mstari wa pili itakuwa ni mstari wangu wa mwisho. Kwa wale waliochelewa, tumeshatoa sadaka, usiondoke na sadaka tafadhali. Isaya sura ya 40 mstari wa pili. Vita zimeanguka na wachawi wameanguka, hawatainuka tena. Yaani kama alikuwa kazini, jiandae kusikia taarifa. Alikuwa kwenye ukoo, utasikia taarifa. Alikuwa sokoni, utasikia taarifa. Alikuwa kwenye mtaa, utasikia taarifa. Alikuwa kwenye familia, utasikia taarifa. Aliingilia ndoa yako, utasikia taarifa. Hawatainuka. Ufalme wa Mungu uliposhuka juu yao, uliwashusha chini. Isaya sura ya 40 mstari wa pili. Haya, tusome. Ndio. Aha. Rudia tena ya kwamba, turudie tena. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kawaambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita yake imekwisha. Yesu, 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 Yesu. Hallelujah! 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 Hebu mshukuru Bwana. Shukuru, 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 shukuru. Shukuru. Neno linasema sema kwa sauti kuu. Sema kwa sauti kuu. Vita yake imekwisha. Vita yako imekwisha. Oh, ufalme wa Baba umeingilia kati. Umeiharibu, umeiangusha, umeiondoa, umeimaliza, imekwisha. Iwe ya uchumi, iwe kwenye ndoa, yoyote yoyote, itangazie, itangazie. Itangazie, itangazie, itangazie. Itangazie ukiwa unamshukuru Bwana. Oh, rabashanda rabasaka
ramashaka. Tangaza tena, tangaza katika ulimwengu wa roho ya kwamba vita imekwisha, Vita imekwisha, vita imekwisha, vita imekwisha. Pazia Bwana sauti, pazia Bwana sauti, pazia Bwana sauti. Ambia vita imekwisha. Bwana umeimaliza, Bwana umeimaliza, Bwana umeimaliza, Bwana umeimaliza, Bwana umeimaliza. Vita imekwisha, vita imeanguka, vita imekwisha, haitainuka tena. Oh, tunatangaza mbingu zisikie, ardhi isikie ya kwamba vita imekwisha, vita imekwisha. Bwana mwenyewe, Bwana mwenyewe ametangaza kwa neno lake ya kwamba vita imekwisha, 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 imekwisha. Paza sauti kwa Bwana, paza sauti kwa Bwana. Vita imekwisha, vita imekwisha, vita imekwisha, vita imekwisha. Rapashakapa, ramakatakapa, rakasakapapa, rikamandarabakora. Tunatangaza, tunatangaza, tunatangaza.
Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Wale wanaonena kwa lugha wanene kwa lugha.
Roboshakapa.
Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Ili nguvu za Bwana ziongezeke kwako.
Ramanda rabosika.
Pokea nguvu mpya tena.
Rikikira.
Pokea nguvu mpya tena. Pokea nguvu mpya tena. Pokea kiwango kingine cha maombi. Pokea, pokea, pokea katika damu ya Yesu Kristo. Utukufu ni wako Jehova. Uweza na nguvu ni wa kwako. Hayupo aliye kama wewe. Wewe umemaliza hiyo vita ili aishi maisha ya ushindi, aishi maisha ya baraka, aishi maisha ya mafanikio, hata kwama kwenye maisha yake kuanzia leo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Sikilize tena kabla sijakuaga hapa. Shetani hapendi sana maombi ya vita. Tukatae kwa dakika chache roho za malipizi na roho za visasi. Amen. Anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nami nawasogeza madhabahuni kwako watoto wako hawa, wanasemina hawa, ni wewe uliyewaleta kwa neema yako wapate kulisikia neno lako la uzima litakalotufungua na kutusogeza hatua nyingine. Nami nakataa kwa damu ya Yesu roho za malipizi, roho za visasi kwenye maisha yao, waume zao na watoto wao, uchumi wao na baraka zao. Kataa, kataa, kataa. Tumia damu ya Yesu kukataa. Kataa roho za malipizi na visasi.
Katika jina la Yesu, kataa kila roho ya malipizi juu yako, juu ya familia yako, katika jina la Yesu. Bwana, umesema kila silaha itakayofanyika juu yetu haitafanikiwa, na kila ulimi utakainuka juu yetu tutahukumu kuwa mkosa. Kwa jina la Yesu tunakataa juu yetu na juu ya familia zetu, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Watu wote tuseme amen.